Ngumba tumeweza kumwona katika mitandao ya kijamii akisema jinsi ambavyo wanawake ni really
Mm.
mmeamua tu wamama ni waongo.
Kuna wale waongo, kuna wenye sio waongo. Eh.
Ulisema DNA mnawafanyia wanaume. Unajua niko na kitengo cha deadbeat na asilimia kubwa ya wanaume ni kwamba hawajukumiki, hawalei watoto wao,
Mhm. Mhm. Yeah, hawalei kabisa.
asilimia kubwa.
Asilimia kubwa.
Ndio, kuna baadhi ya wanawake wakorofi, ila tu kwamba wanaume hapa nje, mwenzangu,
Mm. Mhm. Kuna wale nataka wako na watoto, wanataka kujukumika. Hao ndio nataka tusaidiane na wao. Lakini asilimia kubwa tunajua wanaume wengi ni deadbeat. Lakini deadbeat vipi? Unajua mtu anaweza kukwambia wewe ni deadbeat ili hali wewe hata si baba wa hao watoto. Sasa mimi nataka nihakikishe kwamba before uite mtu deadbeat, tumehakikisha kwamba huyu baba ndiye baba biolojia wa huyu mtoto. Sasa hilo ndo jambo langu kubwa.
na ukifanya utafiti wako inasemaje?
Mhm. Utafiti wangu inasema kwamba kwa lugha ya kitando watu wanagongewa sana.
Umesema wamama.
Wazee wanagongewa. Unajua nilikuwa nafikiria kwamba eti watu wanaogongewa ni watu wana hela, watu wenye hawana hela, lakini kutoka nianza kufanya DNA huu mwaka nimegundua kwamba kila mtu yote anaweza kugongewa, na sijui wanawake, labda mtanisaidia mniambie, mnaamuaje huyu atakuwa bwana yangu lakini si baba ya watoto wangu? Hapo sijaelewa kabisa.
Tuanze rasmi, we ni nani?
Jina langu mimi ni Peter Ngumba. I am a certified medical laboratory technologist. I do test. Na test zinafanya moja yazo ni za kufanya DNA.
Three quarter of the time. Yani sasa tunakwenda na numbers ambazo umeweza kujizungumzia.
Mhm. Mhm.
So wale watu wanaokuja katika kituo chako cha afya wanapima, mimi ni baba, mimi ni baba ama mimi si baba,
Mhm. Ndio. Mhm.
kulingana na
Takwimu.
takwimu.
Mhm.
Asante.
Mhm.
Kulingana na takwimu,
Mhm.
asilimia rather namba gani inatokea kwamba kweli si baba?
Mhm. Nikianza wakati nilianza kufanya DNA, sijaanza kufanya DNA kitambo. Wakati nilianza mara ya kwanza tulifanya DNA 9 tukipata mtu si baba.
Yeah.
Hapo kwenye report tunaandikanga